Mambo vipi mdau wangu? E bwana, leo nakuja na ofa nyingine mkononi kwangu hapa ambayo unaiona mbele ya macho yako. Hii inaitwa ni MacBook Air ya mwaka 2017. Hii ni mwaka 2017. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao unatamani kumiliki PC na unatamani kufahamu uwezo wake na udhaifu wake, basi nakwambia sio mbaya. Kaa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii ili nikuelezee hatua kwa hatua uzuri na udhaifu wa hii PC, ili pale ambapo utakapofanya maamuzi ya kuinunua basi ufanye maamuzi kwa usahihi kabisa na ujue kwamba unanunua bidhaa ya aina gani. Sasa tuanze kwenye upande wa PC yenyewe. Kama utakuwa unatamani kuimiliki, unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0656 94 81 90. Hiyo ndo namba yetu ya WhatsApp. Lakini kama utakuwa unahitaji kupiga, sio mbaya, unaweza ukatupigia ukaja ukaiwahi faster, kwa sababu ni mashine ambazo zinapendwa kweli kweli na huwa hazikai na ni nadra sana kupatikana. Sasa tuanze kwenye upande wa PC yenyewe kama nilivyokuelezea. Tuende kwenye upande wa uzuri wa hii PC. Uzuri wa hii PC, kwanza imetengenezwa kwa bodi ambayo ni ya aluminium kama unavyoona. Imepigwa aluminium nzuri kabisa na imedesigniwa vizuri kama unavyoona. Ni PC ambayo iko standard kweli kweli kwenye upande wa housing. Lakini pia ukija kwenye upande wa size, hii jamani sio kubwa na wala sio ndogo. Hii ni inchi 13. Kwa hiyo naweza nikakwambia hii ipo katika size ya kati na kati, sio kubwa na wala sio ndogo. Kwa hiyo inafiti kwenye mazingira yote yale ambayo mwenyewe unahitaji kuitumia. Lakini vile vile ukija kwenye upande wa ndani, hii inakuja na SSD ya 121. Hiyo ni SSD jamani, sio HDD, hiyo ni SSD, kwa hiyo ni faster zaidi. Lakini pia ukija kwenye upande wa mwaka kama nilivyokuambia awali, hii ni mwaka 2017. Halafu ukija kwenye upande wa processor yake ni 1.8 kwenye upande wa processor. Ukija kwenye upande wa RAM, hii ina RAM ya 8, halafu ni Core i5. Kwa hiyo naweza nikakwambia ni moja ya mashine ambayo imeongoka kweli kweli, na kama unavyoona ukiangalia hii bodi yake ni slim kweli kweli. Naweza nikakwambia kuna slim na kiwembe. Sasa hichi ambacho nakiona hapa ni kiwembe, na hisi mmeiona hivi ambavyo nikishika inavyokuwa nyembamba hii mashine. Kwa hiyo popote pale ambapo unaingia, kama ni ofisini, kama ni wapi, basi nakwambia ni mashine ambayo ukiingia popote pale respect, kutokana na huu wembamba wake kama unavyoona, na ni moja ya mashine ambayo inatunza chaji kwa muda mrefu sana, kama hii ambayo nilikuwa nayo mkononi mwangu, kuanzia masaa 4 na kuendelea unapata vizuri kabisa kutokana na ubora wake wa betri ambayo ilikuwemo humo ndani. Sasa ukija kwenye upande wa udhaifu wake, kama nilivyokuelezea, nitakuelezea kwenye upande wa udhaifu wake. Kwenye udhaifu wa hii PC jamani, unapatikana kwenye hard disk zake, ama SSD zake. SSD zake kidogo zinakuwa ni shida kuzipata, na mara nyingi SSD zake inakuwa haziingiliani kifupi, na isitakuwa umenielewa hapo. Yaani ukikuta hii na hii mara nyingi huwa zinatofautiana kulingana na toleo ama ni mwaka vile vile ama ni aina, kwa sababu si mara nyingi sana kufuatana kwenye upande wa SSD yake. Na hata kwenye upande wa RAM zake vile vile kama nilivyokuelezea awali, kwenye upande wa RAM hizi sio PC ambazo kiukweli unaweza ukapata RAM zake kwa urahisi zaidi, kwa sababu ya jinsi ambavyo zimetengenezwa. Mara nyingi kama nilivyokuambia huwa ni hazitofautiani, yani kifupi hazifanani, kifupi kila moja inakuwa inakuja na mfumo wake, mara nyingi inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo ni PC ambayo kiukweli ukija kwenye upande wa RAM na hard disk, basi ni PC ambayo kidogo ina changamoto. Lakini pia unatakiwa ufahamu kwamba hii sio PC ya kazi ngumu, hapana. Hii ni PC ambayo iko faster kwenye upande wa kufanyia kazi, lakini haifanyi kazi ngumu. Kama utakuwa unahitaji kumiliki PC ya kufanyia kazi ngumu, basi inakubidi utafute Pro. Lakini kama unahitaji kufanyia kazi zile za faster faster tu za ofisini, basi nakwambia ni PC ambayo inakufiti vizuri zaidi, kwa sababu ni PC ambayo iko faster kweli kweli, hasa ukizungumzia kwenye upande wa network, lakini pia kwenye upande wa virus wa ovyo ovyo ndani ya hizi PC usahau. Yaani PC za Apple uzuri wake kwenye upande wa virus wa ovyo ovyo sio rahisi kuwapata. Lakini kama nilivyokuambia ni PC ambayo ni nyepesi na unaweza ukaibeba sehemu yoyote, na ukikunja vizuri hata kwenye Mfuko wako tu suruali unaweza ukabeba. Kwa leo ni hayo, tukutane katika video nyingine, na kusihi na kukumbusha usisahau kusubscribe, lakini vile vile kama utahitaji unaweza kunicheki kwa WhatsApp namba ambayo nimekupatia. Karibu tena katika